Yes, bana, muda mfupi uliopita klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao yao ya kijamii lakini pia application yao wamemtangaza Pablo kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye anakuja kurithi sasa mikoba ya Didi Gomes da Rosa ambaye alitimuliwa kazi wiki kadhaa zilizopita. Sasa mimi niko hapa kukuletea wasifu mfupi wa huyu ndugu Pablo Franco Martin ambaye ni kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba. Bila kupoteza muda, tuanze kutizama alizaliwa wapi, lakini pia umri wake ni upi, vilabu vipi ambavyo amewahi kuvifundisha huyu bwana Franco Pablo Martin. Alafu kisha tuangalie karia yake kama ameshawahi kufundisha Afrika ama amefundisha vilabu vya aina ipi na mafanikio yake kwa ujumla. Tukianza na wasifu wake, jina anaitwa Pablo Franco Martin, hilo ndo jina lake kamili, na amezaliwa mnamo Juni ya 11 mwaka 1980. Kwa hiyo ukitizama mpaka hivi sasa tunavyozungumza, umri wake unafikia takriban miaka 42. Lakini sehemu ambayo amezaliwa ni Madrid kule nchini Hispania. Uraia wake pia ni wa huko huko nchini Hispania, lakini pia average time, yani muda wa ukijumlisha ule wastani wa miaka ambayo amekaa katika kila klabu alofundisha unafikia takriban mwaka mmoja hivi nukta nne, yani mwaka mmoja labda na miezi miwili ama mitatu. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo wasifu wake unaonekana, lakini tuangalie vilabu ambavyo ameweza kuvifundisha. Ukitizama katika orodha hiyo hapo, nafikiri utaweza kushuhudia vilabu vingi sana ambavyo amevifundisha vya madaraja tofauti tofauti, lakini vilabu ambavyo vimegonga vichwa vya habari ni Getafe ambayo alifundisha msimu wa 2014-15, na baada ya kumaliza msimu huo aliweza kutimuliwa na baadaye aliajiriwa na klabu nyingine inaitwa Sabutalo. Baadaye pia aliweza kuwa meneja msaidizi kipindi ambacho alikuwa kocha mkuu ni Julen Lopetegui katika klabu ya soka ya Real Madrid. Hivi ndio vilabu viwili ambavyo vimempa profile huyu Pablo Franco Martin kuonekana ana profile kubwa sana, kuwa meneja msaidizi wakati wa Julen Lopetegui, lakini pia kuwa meneja mkuu katika klabu ya soka ya Getafe. Sasa Simba Sports Club imepata kocha, tunaweza kusema hivyo, lakini pengine ni mara yake ya kwanza kuja Afrika kwa sababu kwenye orodha hiyo haijaonesha, kwa sababu kama amewahi kufundisha katika klabu yoyote bara la Afrika, kwa hiyo pengine atahitaji kuadapt na vitu vingine vingi, lakini tuangalie ni kipi ambapo kitu gani ambacho atakileta katika klabu ya soka ya Simba, Simba ambayo imeonekana kustruggle mwanzo mwa msimu, lakini pia inaonekana kuhitaji kocha mwenye mbinu zaidi na kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kutoa mataji, lakini pia kufikia level ile ya Simba ambayo wanaweza kuitaka. Hebu nipe comment yako, wewe unazungumziaje wasifu wa Pablo Franco Martin, kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.